Michezo ni afya, ajira. Kama alivyonitambulisha katibu, naitwa Dr. Liso Binamisi Kisongo. Ni mwenyekiti wa TASMA, lakini ni mkuu wa idara ya dharura hospitali ya Temeke, kwa hiyo niko serikalini. Lakini nimekuwa kwenye michezo kwa muda. Nimepita taasisi tofauti tofauti, nisingetaka kuzimention. Lakini ni mjumbe wa kamati ya tiba ya TFF na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF. Lakini niseme ndugu yangu CEO wa bodi ya ligi, ndugu Almas, na farijika kuitikia mwito wetu wa kuja kutufungulia mafunzo haya. Na kwa nini tulipendekeza wewe? Tunaamini siku zote umekuwa champion ambaye anataka afya michezoni itekelezeke. Kwenye football siku zote amekuwa ni mtu wa mwenye vigezo. Anataka watu wenye uweledi wa kuhudumia kwenye michezo, especially kwenye football. Na tunajua tulifanya vikao tofauti kwa pamoja na tukaweka vigezo ambazo mmezitohoa mkaziingiza kwenye kanuni zenu, nani wahudumie kwenye level gani. Sasa hawa wanataaluma wa afya michezoni katika kufikia malengo, chama chetu kikaona basi zifanye training zenye uwezo wa kuwanyanyua kufikia vigezo hivyo. Tunajua kuna vigezo vingine kwenye level tofauti tofauti tunafahamu, lakini kuna kigezo ambacho cha certification kupitia TASMA. Tunawacertify vipi hawa kama sisi hatujawawezesha? Kwa hiyo kwenye mwenendo huo ndo kwa maana tunaendesha hizi kozi ili waweze kufikia kwenye level. Najua kuna sehemu watu watahudumu kwenye level nyingine na wengine watahudumu kwenye level nyingine, lakini taaluma tunayowapa sasa hivi inawapa power, nguvu na skills, knowledge ya kuweza kufikia kuhudumu na kuondoa, kukinga na kutibu pale inapohitajika. Maana yake siku zote daktari wa timu au daktari sio lazima kila kitu akifanyie mwenyewe, lakini kukigundua na kuweza kukilifaa sehemu maalum nayo ni kitu kikubwa zaidi kwenye tiba. Ndio kwa maana kuna specialization. Lakini kama una taaluma hata kugundua hii ni ya specialization gani, hii kikifanyike vipi, tutakoza harm, tutakoza matatizo kuliko kusaidia. Sasa hizi kozi sio lengo tu kila kitu ukifanye wewe. Lengo hasa hata uweze kuchannel on a proper channel, wewe ukasimamie, ukasupervise. Hata mimi ni team physician wa timu ya taifa, sio vyote navifanya na physiotherapist wangu. Vitu vingi utaweza ukavikuta navifanya physiotherapist wangu, lakini kwa sababu ya ile taaluma tunakaa kwenye dialogue, ananiambia hoja zinaeleweka, sema okay, hii sasa labda tuipeleke kwa wenzetu wakapate goti. Akifanya MRI, tunahitaji ni specialist hivi alifanyie kazi. Hiyo tayari kwenye taaluma yako utakuwa umefanya vizuri zaidi kuliko wewe ukakangana na cold compression, cold compression, mtu anakwenda into chronicity. Ndio kwa maana tunaleta hizi kozi. Sasa kwa nini tulisema wenzetu wa bodi ya ligi? Kwa nini wenzetu TFF? Michezo iko mingi. TASMA tunahudumia vyama vyote, lakini football ni big industry. Lakini na wenzetu walitupa msukumo before season kuanza, kwa sababu tuko affiliated kwao, wakatupa msukumo. Na nadhani hapa madaktari wa Premier League mpo wa kutosha hapa. Hebu nyanyukeni kidogo niwaone madaktari wa Premier League mliokuwepo hapa, ili CEO aone uitikio wenu.
Kwa nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya vilabu vimetoa udhuru, wako kwenye pre-season nje ya nchi, lakini most of them wako hapa.
Aha.
Nashukuru.
Kwa sababu nayo ilikuwa ni objective yetu kubwa, kwa sababu certification ya kuendelea kupractice nayo itatokana na hizi course tunazoziendesha. Naomba mkae. Hili ni jambo jema sana na ni mwendelezo hata kwenye dunia inaendelea. Before pre-season kuna refresher course na zitakuwa hivyo, na ndivyo wenzetu wanavyofanya. Zina include team physician, Physiotherapist pamoja na fitness coach, lakini na wengine wanaweza kuingia. That in aspect ya football. After, kabla ya pre-season yoyote kuna refresher course. FIFA inatambua hivyo, mkuu ataielezea vizuri, na sisi tunaenda kwenye viwango, na tunashukuru wenzetu wa TFF kupitia bodi ya ligi wametupa msukumo huu na wamefanya hivyo. Lakini tunashukuru watu wengi wameendelea kutafuta kada iliyotukuka ya utendaji wa michezo kwenye level tofauti. Kuna level za taasisi. Kwa hiyo tutizame tu hapa juu, tutizame upana wetu wa huduma. Huduma yetu ni pana, ndio kwa maana leo tunazungumzia UMISETA, tunazungumzia mashuleni. Mtoto huyu tunaanza kumpoteza mashuleni kama hatopata tiba halisi, kama hatopewa because tunapozungumzia sports medicine ina include aspect nyingi, up to nutrition. Kule najua hapa kuna walimu.
Sahihi.
Mtoto huyu tunampa mazoezi gani? Anakula nini? Tunamshauri nini ili afikie lengo la objective yake? Sasa hizi kozi zina umuhimu mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuyasema hayo machache, naomba nikukaribishe ndugu yangu maana Almasi Kasongo, mi Almasi Kisongo, tuna udugu.
Nashukuru mwenyekiti, nashukuru sana. Hizi ngoja tusogeze sogeze mitambo hapa. Kama mwenyekiti Dr. Margaret Mtaki, kwa heshima ya kipekee kabisa nikupongeze. Kwa kweli umekuwa ukifanya kazi kubwa ya kuwaunganisha madaktari kuja kutusaidia huku katika eneo letu hili la tiba. Ni eneo muhimu, kwa hiyo tuendelee kupata huduma yako, uzoefu wako na maono yako. Lakini napenda kutambua uwepo wa katibu mkuu rafiki yangu Dr. Sufian. Hongera, unafanya kazi kubwa. Ni aina ya kazi ambazo tunazitegemea kutoka kwenye chama husika. Kwa hiyo kwa kweli kama mtendaji hongera sana. Lakini nipende kutambua uwepo wa katibu mkuu msaidizi Dr. Alfred Jacob. Hongera, unafanya kazi kubwa. Tuendelee kuwa pamoja ili tuweze kufikia yale ambayo kila mmoja anatarajia kuweza kufika. Lakini pia nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji ya TASMA. Naona pale yuko rafiki yangu sana Dokta wa polisi. Hongera sana dokta, umekuwa mtu muhimu sana katika mpira wetu wa miguu, ni mwenzetu sana, umekuwa kutusaidia ndani na nje ya uwanja pia, lakini pia hata wajumbe wengine hapo wawili, kwa kweli mnafanya kazi kubwa. Niwashukuru na muendelee na moyo huo wa kujitolea. Lakini pia nitambue uwepo wa washiriki wote na niwashukuru kipekee kabisa kwa kuweza kuamua kuwa sehemu ya mafunzo haya, nikiamini kwamba mmeitikia wito wa mwenyekiti wenu wa chama chenu ili muweze kufikia yale malengo ambayo tunategemea kuyafikia. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, nipende kutambua uwepo wa waandishi wa habari na vyombo vyao vya habari. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba mnafanya kazi kubwa, na leo mmedhihirisha kwamba kile ninachokizungumza sikizungumzi kinadharia, bali nakizungumza kitu ambacho naishi nacho, tunaishi nacho. Nilikuwa namtania hapa mwenyekiti kwamba TASMA siku hizi hata mimi nikiitisha vikao vyangu vya bodi haziwezi kuzidi spika 6 7, lakini hapa naona kwa wastani kama 12, 10, 15. Yaani hii inajaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo mnavyotuunga mkono kwenye mambo yetu haya ya usimamizi wa mpira wa miguu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana na muendelee na moyo huo ili tuweze kuendelea na tuweze kufika pale ambapo kila Mtanzania anatamani tuweze kufika. Kabla sijaendelea, naomba nijirekebishe kidogo. Nimemtaja Jamali Kisongo. Jamali Kisongo ni kaka wa Lisobin Kisongo. Kwa hiyo nataka niweke sawa ili kwenye vyombo vya habari huko taarifa zikitoka Watu wasishangae kwamba Jamali Kisongo lini amekuwa daktari, si ndio eh? Madaktari mna baraza la nini lile?
Baraza la madaktari MCT.
La madaktari, nisije kaandikiwa wito kwa kwenda kabisa kwamba bwana huyu Jamali Kisongo mbona kwenye listi yetu ya madaktari hayupo.
Hayumo.
Kwa hiyo ni Lisobini Kisongo. Nashukuru mwenyekiti. Lakini la pili, natoka na kwa dhati kabisa napenda kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa chama cha madaktari wa michezo kiongozwa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utendaji. Kama nilivyosema awali, ni aina ya kazi ambazo tunafurahishwa nazo. Ni aina ya kazi ambazo tunafurahishwa nazo. Kujifunza ni continuous process, mwenyekiti.
It's true.
Pale ambapo tunasimama kujifunza ni pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa ametuita. Katika hali ya kawaida dunia ina mabadiliko sana katika kila eneo. Kwa hiyo huu ndio utaratibu ambao kiukweli kabisa mwenyekiti tunatakiwa tuishi nao. Na mara nyingi kwenye mambo haya ya kujifunza waga napenda kunukuu maneno ya Sheikh Rashid bin Mohammed bin Al Maktoum, rula wa Dubai. Kwenye maneno yake 10, neno lake moja limejielekeza kwenye kujifunza katika ujumbe ya. Yeye anasema kwamba life is a never ending journey of learning. The more we learn, the more we realize how little we actually know. Therefore, if we stop learning, we stop progressing in life. Kwa ile sentensi ambayo nilizungumza kwamba mafunzo ni continuous process. Lazima tujifunze. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo mengi yanabadilika. Dunia tuliokuwa nayo sisi kipindi tunacheza chandimu sio dunia hii ya leo watoto wanayocheza chandimu. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo toshe kusema kwamba tunasimama kujifunza pale ambapo tutakapokuwa tumepokea mwito wa mwenye dunia yake, wito wa mwenye ardhi yake, wito wa mwenye mbingu yake. Kwa hiyo nipende kutoa rai kwamba usiwe mwanzo wala mwisho, tuendelee kujifunza. Ofisi ya Bodi ya Ligi tuko pale, ni aina ya vitu ambavyo tunatamani vitokee, tunatamani viwepo. Kwa hiyo kwa aina ya mafunzo haya basi ni vizuri tuwe tunawasiliana, tuone namna gani ambavyo tunaweza tukafika. Kwa nini tuko hapa? Sababu kubwa ya msingi pamoja na mafunzo lakini pia ni jambo la kikanuni kama ambavyo mwenyekiti amelizungumza. Ukipitia kwenye kanuni zetu za ligi zetu zote tatu, ligi kuu ya NBC, Championship na First League, kuna kanuni namba 20 inazungumzia tiba na bima, lakini kuna kanuni namba 20 na namba 78 inamzungumzia sasa daktari wa klabu ama daktari wa timu. Kwa unaweza ukaona ukienda kwenye kanuni namba 78 kipengele cha kwanza mpaka cha 4 kimemzungumza daktari wa timu anatakiwa aweje, na katika daktari wa timu anatakiwa aweje, ama katika yule ambaye anahudumia timu anatakiwa aweje. Sharti mojawapo lazima awe na leseni ambayo itatolewa na TASMA nafikiri, ambayo itatolewa na TASMA baada ya kupokea mafunzo maalum ya udaktari ama ya kuhudumia hii kada ya michezo.
Tasma.
Kwa hiyo ni jambo la kikanuni na ndio ambalo ukitazama msingi wake ndio limefanya leo hii tuweze kukutana. Kwa hiyo nikupongeze tena mwenyekiti kwa kuweza kuona namna gani ambavyo hili jambo la kikanuni linatekelezeka kama kanuni yenyewe inavyotaka. Lakini kabla sijaendelea, ni vizuri pia tukatambua tupo wapi. Tukatambua tuko wapi. Mimi kama afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ndiye custodian Wa taarifa zote zinazohusiana na ligi zetu zote tatu. Leo hapa ukitaka kujua kwamba katika msimu uliopita Yanga walihudumiwa na madaktari wangapi, bodi ya ligi itakwambia, polisi, Ihefu, kwa hiyo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mara nilipopokea wito kutoka kwa ndugu yangu hapa Dr. Kisongo, kazi ya kwanza kwa msimu ulioisha, timu ya polisi ilikuwa na daktari mmoja. Lakini nafikiri kwa interest za timu zangu tusitaje timu bali tuseme ya timu moja ilikuwa na hivyo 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 hivyo, si ndio eh?
Okay.
Naomba timu mojawapo ilikuwa na daktari mmoja ambaye alikuwa na sifa ya advanced diploma in clinical medicine.
Medicine.
Huyu ndo alikuwa top top coach kwa hiyo timu mojawapo. Timu ya pili ya ligi kuu ilikuwa na daktari ambaye amebobea kwenye Bachelor of Science in Physiotherapy, lakini alikuwa na certificate ambayo nasema upgrading ordinary diploma in clinical medicine. Timu ya pili hiyo. Timu ya tatu, yule top top daktari wa timu alikuwa na diploma in clinical medicine, lakini alikuwa na mwingine tena, walikuwa wawili manake, alikuwa na Bachelor of Science in Physiotherapy. Timu ya nne ilikuwa na mtu mwenye Bachelor of Science in Physiotherapy, lakini pia ilikuwa na mtu mwenye Advanced Diploma in Clinical Medicine. Timu ya tano, top top daktari alikuwa na diploma in clinical medicine. Timu ya sita walikuwa na daktari mwenye diploma in clinical medicine. Timu ya saba ilikuwa na daktari mwenye advanced diploma in clinical dentistry. Kwa meno huyu, si ndio eh? Yeah. Lakini pia akawa na basic certificate ya physiotherapy. Timu ya nane mtu ambaye alikuwa analisimamia hilo eneo la tiba alikuwa na diploma in physiotherapy na alikuwa peke yake. Timu ya tisa, mkuu ambaye alikuwa analisimamia hilo eneo la tiba katika timu alikuwa na degree of doctor medicine na mwingine alikuwa na degree in sports science and philosophy. Timu ya 10 kulikuwa na mtu ana degree ya physiotherapy, lakini kulikuwa na watu ambao walikuwa wanalishughulikia hilo eneo la tiba na sifa zao kama nilivyoziainisha. Na nafikiri baada ya kikao hichi nitamwambia Maua hapo aweze kushare na wewe ili muweze kuweka rekodi zenu ya vizuri.
Sawa sawa. Vizuri.
Kwa nini mwenyekiti, nilitamani nianze na hii situational analysis tuliyokuwa nayo? Nilitaka washiriki wa hii course wapate picha. Nilitaka wapate picha ni namna gani ambavyo huku kwenye mpira tulivyokuwa na uhitaji katika hilo eneo.
Ni kweli.
Ni imani yangu katika hizi sifa nilizotaja, wako ambao wana qualify kwa mujibu wa kanuni zetu tulizokuwa nazo, lakini wapo ambao ndio wengi hawaqualify kwa mujibu wa kanuni zetu ambazo tulizojiwekea.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakati mnaendelea na hii semina, wakati mnaendelea na haya mafunzo, basi hilo libaki kuwa angalizo la msingi mwenyekiti, katika kuelekea kupata tija, katika kuelekea kuweza kunusuru wachezaji wetu na tasnia nzima ya mpira Wa miguu. Itoshe kusema kwamba tuna kazi kubwa na mwenyekiti, mimi miongoni mwa ushauri wangu mkubwa katika hilo eneo, kwa sababu ni eneo muhimu sana, ni eneo ambalo linaweza likafanya timu kufanya vizuri ama timu kutofanya vizuri. Mimi nafikiri umefika wakati wa kuona namna gani nzuri ya kuweza kuliimarisha hilo eneo. Nafikiri ni wakati sasa mwafaka wa kuona ni namna gani nzuri kupitia mafunzo ya aina hii, kupitia semina za aina hii, workshop za aina hii, ili tuweze kufika pale ambapo wenzetu wamefika. Kwa sababu unapozungumzia swala la afya, kusema kweli halina kubahatisha. Unapojaribu kwenye swala la afya, tafsiri yake ni kwamba ndio umempoteza huyo mchezaji. Sasa mawili, unaweza ukampoteza asiwepo kwenye mpira akaendelea na maisha yake mengine, lakini unaweza ukampoteza moja kwa moja pia.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukawa na dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu umeenda kuliendea jambo ambalo utaalamu wako haujafika pale ambapo kwa mujibu wa kanuni zetu na taratibu zetu.
Una
Kwa hiyo inakuwa ni dhima mbele ya Mwenyezi Mungu, umeenda kumwatendi mtu ambaye utaalamu wako haufiki wala haukuwa na kiwango kile ambacho sisi tunakusudia. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa niaba ya TASMA nafikiri lichukue hili kwa mikono miwili, tuone ni namna gani nzuri ambapo tunaweza tukafika kule ambako tunatakiwa kufika. Na namna nzuri ya kujifunza ni kupitia kwa wenzetu wale ambao wamefanikiwa sana. Namna nzuri ya kujifunza katika hilo eneo la tiba ni namna gani structure ya eneo la tiba katika vilabu liweje. Hakuna namna nzuri kama kujifunza kutoka kwa wale ambao wenzetu wamefanikiwa sana. Na unaposema wenzetu wamefanikiwa sana, tunaweza tukachukua, unaweza ukasema labda modo ya Ulaya ni kubwa sana, na kweli ni kubwa sana. Ukienda kulichukua ukitaka kuweka benchmark yako kama medical team ya Manchester United ama Bayern Munich ama Chelsea, kwa kweli tunaweza tusifike, au sio?
naweza kusumbua.
Lakini at least kuna timu zile za kaskazini kule Al Ahly, timu za Morocco kule za nini, mimi ni imani yangu wanaweza ikawa benchmark nzuri ya kujifunza katika hili eneo na kuweza kupata sehemu ya kuanzia, kwa sababu hatuna option. Kwa sababu hatuna option kwa sababu gani? Kwa sababu ni eneo ambalo linadili moja kwa moja na afya za watu. Eneo ambalo linadili moja kwa moja na afya za watu sio eneo la kulifanyia mchezo. Na ndio maana huku kwenye udaktari, mama yangu, mna baraza lile la madaktari lile, wasipokucertify tafsiri yake ni kwamba huwezi kufanya kazi ya udaktari.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi usipoweza kukizi kanuni zetu, utusubiri ili tuweze kuokoa haya maisha ya wachezaji. Lakini sio wachezaji tu, unapokuwa daktari wa timu, tafsiri yake pale kuna wafanyakazi wa timu, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli sana.
Lakini pia unapokuwa uwanjani hauwezi kusema pale imetokea dharura, imetokea dharura ya mashabiki ya nini, utasema kwamba mimi mpaka mchezaji wangu aumie ndio, si ndio? Utatoa huduma kwa mashabiki pale, utatoa na vitu vya aina hii. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tuna kazi kubwa ya kufanya katika hilo eneo, kwa sababu mimi ni muumini kwamba hilo eneo likiweza kukaa sawa, basi hata mafanikio ya timu, hata mafanikio ya klabu pia ni rahisi kuweza kufanya vizuri. Na mfano mmoja ambao mara nyingi sana napokutana na watu wa eneo la tiba huwaga napenda kuzungumza. Lakini declare interest, mimi ni shabiki mkubwa wa Bayern Munich, ile timu ya Ujerumani, na naifuatilia sana. Naifuatilia sana na navutiwa zaidi na modo yao ya uongozi. Miongoni mwa maneno ambayo huwaga naishi nayo ni maneno ya mwalimu Pep Guardiola. Pep Guardiola nafikiri kazi yake ya kwanza ilikuwa pale Barcelona. Alivyomaliza Barcelona miaka 4 si mitatu kama sikosei, akaenda sabbatical leave. Alivyotoka sabbatical leave Marekani, akapata kazi pale Bayern Munich, akahudumu miaka mitatu. Wakati anafika pale Bayern Munich, head wa medical team ni professor, alikuwa Professor Cole kitu kama hichi, ambaye pia ndio daktari wa timu ya taifa ya Ujerumani.
Wakati anafika pale Pep Guardiola, yule daktari alikuwa na miaka 40 ya utendaji pale Bayern Munich pale na national team alikuwa na miaka 40.
Tendaji.
Na kama mnafuatilia vizuri, katika miaka mitatu ya Pep Guardiola pale kwenye timu ya Bayern Munich, the maximum hatua ambayo aliweza kufika kwenye Champions League ni semi final. Yeah, ni semi final. Na wakati anaelekea mwaka wa tatu wa kumalizia mkataba wake, katikati ya ligi Bayern Munich waliweza kufanya maamuzi magumu sana. Wakati huo nakumbuka rais wa timu alikuwa Karl-Heinz Rummenigge, ndo alikuwa rais wa timu, no pelekea timu kuweza kufanya vizuri. Na baada ya miaka mitatu kwisha, Pep Guardiola alitoka, lakini wakati yule dokta akiwa yupo bado msimu wa tatu pia hakuweza kufanikiwa. Bado kwenye Champions League aliishia nusu finali. Kwa hiyo kwa kiroho safi, bahati nzuri wenzetu wazungu kwa kiroho safi hakuona namna tena ya kuendelea kubaki pale Bayern, ndio akapata ofa ya kwenda Manchester City. Leo hii anaendelea na maisha yake Manchester City. Nimejaribu kuzungumza hichi kisa ili kuweka msisitizo na umuhimu katika hili eneo la tiba. Ni eneo muhimu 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 sana. Kwa hiyo ni imani yangu mafunzo ya aina hii yatatupelekea kufika pale ambapo kila mmoja anaweza kutamani kufika. Lakini katika mwendelezo wa hilo hilo, mwenyekiti, kupitia kwenye chama chako cha TASMA, naomba sasa tufungue milango.
Sawa sawa.
Tufungue milango, tutangaze, tuone namna gani ambavyo madaktari hawa ambao wanahudumia hizi hospitali ambazo tunakwenda sisi kuhudumiwa, kwa maana hospitali za rufaa ziko, hospitali za kada ya kati, kuna madaktari wengi wamebobea. Tena bahati nzuri siku hizi vijana ni wengi, madaktari vijana, wanawake kwa wanaume. Nafikiri sasa umefika wakati mwafaka, katibu, wa kuona namna gani ambavyo tunawaunganisha hawa wawe sehemu ya TASMA ili waweze kuhudumia wachezaji, ili waweze kuhudumia mashabiki ambao wanakuwa sehemu ya mchezo wetu. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais anavyofanya, mama yetu Samia Suluhu, unaweza ukaona leo hii serikali inajielekeza kuunganisha nguvu, kuungana na sekta binafsi, si ndio? Na sisi pia sio kisiwa, tufanye hivyo pia, tuone namna gani ambavyo hawa madaktari wengine ambao si ajabu wanatamani huku kufika, wanatamani huku kuja, lakini hawana namna, si ndio? Kwa sisi tuwafuate, tuwashawishi ili waweze kuja, tuunganishe nguvu ili mabenchi yetu haya ya ufundi ya vilabu, ya timu ya taifa na maeneo mengine pia yaweze kuimarika. Wewe mwenyewe ni shuhuda, kila tunapocheza mchezo wa ligi kuu lazima tuwe na medical officer pale ambaye ndio
Officer. Then medical.
anakuwa chief medical officer wa mchezo ule, si ndio?
Anasimamia. Kweli.
Ligi yetu inachezwa karibu mikoa yote. Kwa hiyo tusipowavuta hawa, leo tunaenda Shinyanga, tunaenda Kigoma, tunacheza Tabora, si ndio? Lazima kuwe na head pale wa medical team. Tutampata wapi? Hatuwezi kumsafirisha bodi, kumtoa Dar es Salaam, kumpeleka Kigoma, kumpeleka Mwanza, kumpeleka Singida, kumpeleka Tanga, si ndio? Manake nini? Manake tutawategemea wale madaktari ambao wako pale katika mkoa husika, ambao mwisho wa siku watahedi hiyo medical team ya huo mchezo husika. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watazamaji pale, kuna timu zenyewe pia ziko pale. Kwa unaweza mkaona tukiwa na huo mchanganyiko, tuwakaribisha wenzetu ili na wao wawe sehemu ya ligi zetu, wawe sehemu ya mpira wetu. Mimi ni imani tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo sasa hivi tunafanya. Lakini jambo jingine ni jambo la club licensing regulation kama ambavyo nimezungumza. Ukienda kwenye utekelezaji wa club licensing regulation, nafikiri tupo katika msimu wa tatu wa utekelezaji wa leseni hiyo ya vilabu ambayo ina vigezo vitano. Kwenye hivyo vigezo vitano kuna vigezo viwili madaktari wanaingia moja kwa moja. Kwenye sporting criteria ambayo nazungumzia soka la vijana, kwamba kila klabu inapaswa kuwa na soka la vijana, inapaswa kuwa na timu za vijana.
At least kategori mbili. Ukiweza kuwa nazo tatu, nne, ngapi, lakini kanuni nasema at least kategori mbili. Na kanuni nasema hakuna timu ya ligi kuu itakayoruhusiwa kucheza ligi kuu kama haina timu za vijana za under 20 na under 17. Kwa hiyo ukija kwenye ile kanuni ya leseni za vilabu inasema kwamba kwenye lile technical bench la timu za vijana lazima liwe linaongozwa na watu ambao ni qualified, competent and experienced enough. Kundi mojawapo ni kundi la tiba. Leo hii huwezi ukawa na timu ya vijana ambayo hakuna watu wa tiba pale, itakuwa vichekesho kwamba unamchukua mtoto wa mtu unakuja kumfundisha mpira, alafu akipata pale injury eti aende akatibiwe nyumbani kwao, itakuwa ni vichekesho. Kwa hiyo miongoni mwa kanuni tulizokuwa nazo, hilo eneo nalo tulitazame, tusiishie tu huku juu. Naomba shuka huko chini mwenyekiti. Ya, tuna changamoto kubwa sana huko kwenye vilabu. Ya, tushuke huko chini tuone ni namna gani ambavyo huyu daktari wa timu akisafiri na timu kubwa na hizi timu za vijana zinaendelea na programu zao huku za mazoezi, zinacheza mechi, zinakuwa na nani?
Nimekuelewa.
Zinakuwa na nani hizi? Wakati timu kubwa iko Mbeya, timu ya vijana umeiacha hapa, si ndio? Inaendelea na programu zake. Kule kuna chuo kile nini wanasema? Law school.
Law school.
Yeah, law school kule, si ndio? Huo umebobea. Ndio ile kanuni ambayo inaposema kwamba inasema kwamba kila klabu inahitaji kuwa na watu ambao ni competent, qualified and experienced enough. Huwezi kuwa competent kama hujaenda shule, na huwezi kuwa experience kama hujafanya kazi miaka miwili mitatu minne, si ndio? Ya, kwa hiyo tunahitaji watu wa aina hii mwenyekiti, tunahitaji watu wa aina hii mwenyekiti waje kuyahudumia haya maeneo. Mimi nikiamini ni eneo muhimu sana kwenye mustakabali wa timu zetu kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo mwenyekiti, nisiwe mzungumzaji sana wa hii semina. Ni imani yangu kwamba tutajifunza mambo mengi ya msingi kuelekea kwenye kutuongezea tija kwenye mpira wa miguu, kutuongezea tija kwenye vilabu vyetu, ili tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anatamani tuweze kufika. Lakini narudia tena mwenyekiti, tuwakaribishe madaktari wote ambao wanaona wakija huku, ambao wanatamani kuwa sehemu ya mpira wa miguu. Tutapata faida kubwa sana. Mimi nakupa mfano mdogo. Kuna moja ya timu katika timu zetu hizi zinazoshiriki mashindano haya ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, nafikiri wewe ni shuhuda, kwenye medical team walikosa sifa. Walikosa sifa na CAF wakawa wako very open kwamba huyu mkuu wa eneo hili la tiba amekosa sifa, na maadamu amekosa sifa, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hii timu haiwezi kushiriki shindano letu kama lina mtu ambaye anasimamia ili eneo ambaye amekosa sifa. Lakini baadaye bahati nzuri wakafanya mchakato, wakaweza kupata mtu mwenye sifa, wakamwajiri, akaendelea na majukumu yake. Ina define nini? Ina define watu wapo. Ina define watu wapo. Ni sisi tu utashi wetu. Ni sisi tu utashi wetu tuweze kuwa invite, tuweze kuwa nao kwenye semina kama hizi, tuweze kuwa nao katika mafunzo kama haya, mwisho wa siku tuweze kuenjoy huduma yao. Na kuenjoy huduma yao, tafsiri yake ni kwamba itakuwa ina define ukuaji wa mpira wetu, lakini ukuaji katika hilo eneo la tiba kuelekea katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo mwenyekiti, miongoni mwa rai yangu kubwa ambayo nakuacha nayo pamoja na kamati yako ya utendaji pamoja na uongozi wako ni kuona namna gani ambavyo hao madaktari hao wanakuwa sehemu ya sisi. Mimi narudia sana hili neno kwa sababu huku kwenye mpira huku kuna neno moja lile ambalo waga linawafanya watu wengi wasije kutuunga mkono wenye mpira wetu. Unalijua hilo neno hilo? Mimi nimekuwa nalo tangu wadogo, wale wazee wetu kule wanaongoza na nini. Kuna lugha wenye mpira wao, wenye mpira wetu. Hilo neno hilo lina discourage wenzetu.
Wengine.
Lina discourage wenzetu. Hamna mwenye mpira wake, mpira ni wa kwetu wote. Kwa hiyo kila mtu aje Kutoa huduma katika eneo ambalo amebobea. Mbona wewe tupo na wewe bwana dokta, mkuu wa kitengo cha emergency hospitali ya rufaa Temeke, si ndio?
Sasa. Yes.
Lakini unatafuta muda, unakuja huku unatunga mkono kama hivi, mambo yanakwenda, mambo mazuri mazuri haya, na wao tunawahitaji. Ukienda pale Jakaya Cardiac Institute pale wapo vijana wengi pale, si ndio? Ukienda Moi wapo, ukienda Muhimbili yote ile, ukienda KCMC, ukienda sijui Bombo pale Tanga wapo. Mwenyekiti, tuwaite ili neno mpira wetu waambie lishatoka, siku hizi alipo ili ndio inakuwa barriers kidogo. Tunawahitaji wataalamu, huu mpira tunahitaji wataalamu ili tuweze kushirikiana, tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kufika. Wewe umebobea kwenye masoko, njoo. Wapo Yanga pale, wako Mtibwa, wako Kagera, watakupa kazi. Tuendelee, tupige hatua. Daktari njoo, wapo Geita, wapo Kagera, wako nani, njoo tushirikiane, tutoke hapa hapa tuliko. Mwanasheria walobobea tunawahitaji wengi, eh? Kila siku CAF, FIFA wanaleta sekula, na sekula siku zote zinakuwa katika sura ya kisheria, katika sura ya kanuni. Tunahitaji wanasheria wabobezi, eh? Waje tushirikiane katika level ya vilabu, katika bodi, shirikisho la mpira wa miguu, eh? Na bahati mbaya siku hizi huwezi kusoma nchi haina wasomi. Sitaki kuamini hivyo. Mimi wakati nasoma chuo kikuu kimoja, leo hii kuna chuo vikuu vingapi? Uongo bwana. Sisi wakati tunasoma bwana, chuo kikuu si UD bwana, eh?
Ukitoka kwenda Muhimbili basi.
Ukitoka pale UD pale kwa nyinyi madaktari kuna nini pale Muhimbili, tulikuwa tunaita University College. Zamani tulikuwa tunaita University College, si ndio? Miaka 5 pale. Nafikiri mama ndio waliopita huko, si ndio? Mama anajua huko. Ili uweze kwenda pale medicine, nini mnasema medicine doctor.
Bachelor of Medicine.
Uwe na point 3, point 4. Uongo ma? Uwe umescore point 3, point 4. Division 1 ya point 3, point 4, point 5. Saa nyingine unaambiwa bwana, wana safari hii tutachukua cutting off point 4. Unapata point 7 unabaki mtaani. Point 8 unabaki mtaani, 9. Wewe tena division 2 12 ndio wala tukufikiri kabisa. Unaenda kwenye useremala huko au unaenda kwenye nini? Lakini mwenyewe ulikuwa na ambition uje kuwa ambition zako uje kuwa daktari mkubwa siku moja. Lakini siku hizi vyuo bwelele mwenyekiti. Vyuo vingi, vyuo vya tiba tu peke yake sidhani kama vinapungua 10. Sidhani vingi. Kuna vijana wanaozaliwa pia ni wengi. Kwa hiyo tuwaite waje huku katika kila kada. Yeah, mimi binafsi nafikiri kama sio mwezi huu, mwezi ujao nitafungua open workshop ya kuwaita vijana wote ambao wana sifa tofauti tofauti. Tutafanya nao forum, tutakaa nao siku 3, siku 4, siku 5. Yeah, tutawaita. Yeah, wenye kada tofauti tofauti tuweze kuwaambia ni namna gani ambavyo tunawahitaji vijana kuwa sehemu ya kuendeleza mpira wetu pale ambapo sisi tulipoishia. Tunahitaji watu wa masoko, tunahitaji watu wa sheria, tunahitaji madaktari, tunahitaji watu wa fedha, tunahitaji watu wa psychology. Inawezekanaje timu haina psychologist? Inawezekanaje timu haina mentor?
Mtazamaji wa Mafoto Media, tumepata nafasi ya kuzungumza na daktari ambaye ameshiriki kwenye mafunzo haya yanayotolewa hapa, mafunzo ya TASPO hapa Uwanja wa Taifa. Daktari, kwanza habari yako?
Nzuri bwana.
Kwema kabisa. Kwanza ningependa kujua wewe ni mara ngapi
Hii ni mara yangu ya tatu.
Mimi nishaelekeza. Unashiriki kwenye mafunzo haya?
Naam.
Kwa namna haya mafunzo yanavyoendelea, unaweza ukaniambia umuhimu wake ni upi sana kwenye swala la michezo?
Haya mafunzo yana umuhimu mkubwa tena sana, yana umuhimu mkubwa sana ukizingatia katika sekta yetu ya afya. Ni sekta ambayo ni muhimu sana katika swala la ubingwa, kwa sababu performance ya timu yoyote ina depend kwenye afya. Kwa hivyo kama ikitokea swala la afya linalenga kwa any aspect, basi hakutakuwa na performance. Kuwe na mwalimu mzuri, kuwe na physiotherapist mzuri, kuwe na kit investment nzuri, lakini kama swala la afya halikaa vizuri, basi hatuwezi kuwa na performance. Kwa hivyo ni swala ambalo ni la muhimu sana, muhimu sana, la muhimu sana.
Sawa, nakushukuru sana, tuendelea na mafunzo mema.
Haya, asante sana.
Sawa.
Hapa baada ya bodi kuitisha mafunzo kwa madaktari ambao wanashiriki kwenye michezo, na leo ndio imeanza rasmi, yataendelea kwa kipindi cha wiki nzima. Kupitia Mafoto Media sisi hatuna la ziada. Kameramani wetu Dadius Mandoro na wengine wote walioshiriki, asante sana. Jina langu ni Dickson John. Daktari, habari yako? Daktari, unaweza kuniambia umuhimu wa mafunzo haya kwa nyie madaktari kwenye sekta ya michezo, unaenda kuongeza nini?
Kwa kweli katika semina hii madaktari tumeongeza mambo mbalimbali kuhusu hasa mambo ya injuries, kuzuia kujeruhiwa, kuumia na mambo mengi tumejifunza.
Nadhani wewe ni daktari na unatokea kwenye timu mojawapo ambayo inashiriki ligi kuu. Changamoto kubwa kwenu ambazo zinawakabili sasa mkiwa kwenye majukumu yenu ni zipi haswa?
Majukumu makubwa sana kwenye timu zetu kwa sababu hasa tunajitahidi kufanya ili kuhakikisha wachezaji wanarudi kwenye muda wao sahihi, na kwa kipindi pale tumekuwa na injuries wengi sana, kwa sababu nilikuwa nao na nao kambini pale muda wote nao matatizo yote nafuatilia baada ya michezo, baada ya mazoezi najua nani anaumwa, kwa hiyo namfuatilia mpaka asubuhi yake. Kwa hiyo inakuwa nilikuwa sina malalamiko ya kwa sababu ya hiyo kufuatilia. Na hii kozi imenisaidia sana, yaani imeniinua mambo mengi sana ya kufanya kuhusu mtu ambaye management ya sports medicine ilikuwa imeniinua vizuri sana, kwa sababu sidhani kama nitapata tena matatizo tena kama nilikuwa napata zamani. Sasa hivi najua nifanyeje na gani nifanyeje, na mtu atakayepoumia saa hiyo hiyo, yaani baada ya mazoezi niwe naye karibuni masaa kabla masaa 24 niwe naye au masaa 72 niwe naye mpaka nahakikisha amejitahidi amerudi kwenye hali yake.
Daktari, nikushukuru sana. Asante sana. Daktari, habari yako?
Salama.
Unaweza ukaniambia kuwa wewe unatokea katika kilabu gani kuja kupata mafunzo haya katika semina hii ya muda mfupi ambayo imeandaliwa na bodi ya ligi?
Mimi nitokea klabu ya Siasia Queens inatoka Iringa.
Sawa sawa. Daktari, ni ushiriki wako wa mara ya ngapi kwenye kozi hii?
Huu ni ushiriki wangu wa mara ya tatu.
Mara ya tatu. Nadhani utakuwa na experience ya kutosha.
Yeah.
Daktari, hivi ni challenge gani ambazo mnakutana nazo kwenye sekta hiyo ya kuwahudumia wachezaji?
Challenge tunazipata nyingi, tunakutana nazo. Kwa mfano unaweza kukuta ikatokea injury kubwa pale uwanjani, then refa anakuwa bado hajakupa ile authorization ya kuingia, na wakati mtu anaweza kama ameanguka vibaya. Unapoingia pale baadaye unaweza ukapewa either wanasema hizi red card na vitu vingine vinakuwa vimetokea. Lakini sasa mimi kwa sababu kazi yangu kubwa ni kuokoa na kusave maisha ya yule mchezaji, hivyo vitu vingine sitojali kwa muda huo, nitaenda kuokoa, then hivyo vitu vingine tutakuja tuzungumze huko nje na kila kitu kitakaa poa.
Haya daktari, mafunzo haya yana umuhimu gani sana kwenu?
Haya mafunzo yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu yana package nyingi ambazo ukiachana tu na kuhudumia wachezaji, hata kwenye maisha yako nyumbani inaweza ikatokea. Kwa mfano kunakuwa kuna package nyingine inahusiana na labda mtu kama amekabwa, sawa? Hata kama wewe kuna familia yako nyumbani iko pale, jinsi gani unaweza ukamuokoa yule mtoto wako, kwa sababu unaweza mimi kunitokea kuna hospitali fulani hivi nafanya, kuna mtoto mmoja aliletwa mpaka pale tayari ameshakufa, lakini kuna technique unaweza ukapewa kwenye mafunzo haya ya kuweza kumuokoa mtoto wako akiwa nyumbani ili kuweza kutoa ile kitu ambacho kimefanyaje, kimemziba akakosa hewa, baadaye akafariki.
Sawa daktari, nakushukuru.
Asante.
Nikutakie mafunzo mema.
Amina.
Daktari, habari yako? Napenda ujitambulishe kwanza kwa majina.
Naitwa Teresa Elias Mwenyeji wa Morogoro. Kuja hapa kupata mafunzo haya ya sports medicine.
Daktari, umuhimu wa haya mafunzo kwako ni upi?
Umuhimu wa haya mafunzo kwanza ni kuwa competent na kuhusiana na masuala ya tiba na kinga kwa wanamichezo. Hii inaweza kutusaidia pia kwenye michezo yetu kuanzia level ya chini kabisa mashuleni huko mpaka kwenye level ya taifa, kuimarisha afya zao ili hata wanapopata exposure ya shida mbalimbali uwanjani inawasaidia ili waweze kuendelea kwenye michezo yao wakiwa salama na waweze kudumu kwenye michezo kwa muda mrefu.
Ushiriki wa madaktari kwenye sekta hii haujawa mzuri sana, lakini tunaona kadri siku zinavyozidi kwenda Ushiriki wa madaktari unazidi kuongezeka. Unadhani kwa madaktari ambao hawataki bado kushiriki kwenye michezo au wanaona kama kuna ugumu kushiriki huku, ulikuwa unawashauri nini?
Mi nadhani kwanza hawana picha kamili ya uhalisia uliopo kwa michezo, lakini pia nadhani hakuna mwamko mzuri kwa madaktari. Tunajua tu kwamba labda ukishakuwa daktari wewe kazi yako ni kutibu watu hospitali tu, lakini sio mpaka uletewe mgonjwa kule. Kuna hizi fursa nyingine zinazojitokeza huku. Kwa hiyo nadhani nyinyi pia waandishi wa habari mnaweza kutusaidia kuitangaza hii kitu. Watu wengi pia hawafahamu. Nadhani kungekuwa na mwamko mzuri zaidi ya huu ambao mnauona hapa, kama kungekuwa na namna ya kuwafikishia hawa madaktari walioko sehemu mbalimbali za nchi yetu kwamba kuna fursa kama hizi pia ambazo zinajitokeza na kwamba wanamichezo pia wanahitaji kuwa na madaktari karibu ili wawasaidia.
Daktari, nakutakia mafunzo mema na siku njema pia.